Hizo tatu, aidha urudishe mali ya watu.
Haya, mimi saizi hiyo 3,800,000 naitolea wapi?
Bwana shemeji, kuwa na heshima.
Kwa sababu unaolewa hapa ni wewe. Kwa ninavyokuuliza unijibu.
Dada eleweki, maana huyu babu tumeishi naye miaka mingi. Tumekaa naye hapa sana tu.
Mimi mwenzio nimetolewa barua.
Mimi nilikwambia haya tunayozungumza hapa ni siri yetu, siyamwage. Wewe ukaenda kuyamwaga kwa mwanangu kule. Acha nichambe.
Hata hivyo kaka, si na mjomba si wameenda kwa mwenyekiti? Sasa shida iko wapi hapo?
Mwenye kujiweza anakuonyesha matusi, unakutana na 500,000 barua tu. Ukitaka kupiga milioni 10 kwenye mahali kama upepo.
Mdomo mwepesi mwa unayamwaga tu, unayamwaga tu. Faida yake nini kwa unayamwaga nini?
Mshenga na yeye ni dalali.
Wewe
Allah! Allah! Allah!
Pata habari ya kwamba hutaki kuolewa, fedha ya mahari tayari ushapokea. Kama barua ya posa tushatoa, na mshenga alifika, taratibu zote tushakamilisha. Saya nini kulumbana? Hatudaiwi, hatuna deni. Hatudaiwi, hatuna deni. Saya nini tulumbane? Etutaki kuolewa. Saya nini tulumbane? Etutaki kuolewa. Mimi nasema utaolewa. Halima utaolewa. Nikisema nimesema utaolewa. Ninachosema na maanisha utaolewa. Neno langu ni sheria utaolewa. Hautake usitake utaolewa. Kitusho. Haya, tumepambana kuwatafutia mlichotaka. Kwenye vikoba tulikopa, mpaka sasa tunadaiwa. Tuna madeni, tuna madeni, simu hazipokelewi, kisa madeni, kisa madeni, mtani ya kukaliki, kisa madeni, kisa madeni, leo umegaili, etutaki kuolewa. Haya, saya nini tulumbane, etutaki kuolewa. Saya nini tulumbane, etutaki kuolewa. Mimi nasema utaolewa. Halima utaolewa. Nikisema nimesema utaolewa. Ninachosema na maanisha utaolewa. Neno langu ni sheria utaolewa. Hautake usitake utaolewa. Nasemaje? Utaolewa. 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 Mimi nasema utaolewa. Halima utaolewa.
Vipi tena, mbona milango inafungwa?
Natoka hivi. Mbona umekuja mdogo wangu na furaha hivyo eh?
Dada yangu, huwezi kuamini furaha nilionayo leo. Yaani imepitiliza, imezidi kipimo.
Na nakuona leo tofauti na siku zote.
Eh? Si Halima dada.
Halima kafanyaje tena?
Halima akatolewa barua ya posa. Yaani hapa nina furaha kinyama yani.
Hivi wewe una akili kweli? Yaani unafurahia mwenzako ametolewa barua anataka kuolewa. Wewe upo tu hapa hapa, ingia toka ingia toka, leo na bwana huyu kesho na bwana huyu, ndio unavyotaka hivi.
Maneno gani? Shoga yangu, nimesikia za chini chini.
Za chini chini gani tena hizo shoga yangu?
Shoga yangu, si yule Halima shoga yako kaposwa?
Kwa unataka kuniambia wewe siku zote upo hapa kijijini hujui kama Halima kaposwa?
Mimi ndasikia wapi? Kama wewe tu hujaniambia ndasikia wapi?
Ndio hivyo, Halima kweli ameposwa shoga yangu. Hapa tu yupo zake nyumbani asubiria ndoa yake safi.
Sasa shoga yangu, wewe ufeli wapi wakati mpo hivi? Viwi, wewe kwa nini shoga yangu?
Kuwa wawili, kuwa urafiki.
Yangu mimi lazima nifurahie kwa sababu Halima ni shoga yangu. Leo anaolewa yeye, kesho nitaolewa mimi.
Haijalishi mdogo wangu, kuwa na akili wewe.
Dada yangu ninakuahidi, nakupa miezi hii miwili nitakuwa nimepata mchumba mimi tena tajiri wa maana, nitaolewa, tutabomoa hii nyumba, tutaihamishia. Yaani hapa tutaweka hiyo shughuli, nyumba hii itabomolewa, nitaisogeza huko. We!
Hizo ni ndoto za mchana.
Sasa subiri. Baada ya miezi hii utakuja kuona kama mimi sitaolewa.
Nione nini mimi nakujua mdogo wangu, nisingeona siku zote nije nione miezi miwili nisubirie. Kwani una akili wa kufurahia ndoa ya mwenzako?
Yaani mimi siwezi nikakosa kumfurahia Halima kuolewa.
Ah, mimi siwezi kusema na wewe tena, na mimi ndo naondoka hivyo.
Sasa unaenda wapi dada?
Naenda safari zangu.
Makubwa. Sio kama mseme ndio bahati mnalingana, sawa? Yule ni rafiki yangu. Lakini ni bahati yake yeye, kaonekana yeye, kaposwa yeye, mimi bado riziki yangu haijafika. Upo.
Kweli shoga yangu. Lakini shoga, si tuseme kiukweli. Gundu, shida gundu.
Usiseme gundu, wewe bado kijana, unatafuta bado, useme gundu. Sawa?
Shoga yangu la kiukweli hata nikanuka ananiuma. Nataka ningekuwa mimi ile nafasi wewe.
Wewe mimi naona wewe roho haikuumi.
Kweli.
Mimi naumia roho. Unajua nikienda pale nyumbani kwao, yaani natamani mimi ndo niwe kama yeye. Lakini ndio shoga yangu.
Shoga, bahati ya mwenzio silalie mlango wazi. Hem, twende sisi tukashuka sisi na mfuta nazi bure.
Oh, Mariamu.
Ah, safi mambo.
Habari yako? Mimi niko poa kabisa.
Mzima?
Namshukuru Mwenyezi Mungu tuko safi kabisa. Vipi wewe?
Ah, niko fresh.
Za kuadimika.
Nzuri.
Yaani umepotea kinyama. Yaani huonekani Mariamu.
Do, hatari. Vipi dadako wa jambo?
Dadangu yeye ajambo, yeye mzima kabisa. Adimika sana Mariamu. Shida nini?
Ah, nilisafiri nienda Tanga, kuna mzigo mama aliniagiza kwao niliusafirisha huko.
Oh, ndio maana huonekani.
Kilima hichi kinachosha.
Hamjambo wanangu.
Hatujambo, shikamoo.
Marahaba, habari gani?
Salama.
Haya, kwema mlikotoka.
Kwema.
Haya, mnaenda wapi?
Tunaenda kutembea hapo mara moja.
Kiguna njia. Watoto mnatembea nyie?
Baba, muda mwingi hatujatembea, tumekaa tu nyumbani, ndio leo tumeona tunyooshe miguu.
Kiguna njia. Sawa sawa. Kakako jambo.
Ajambo, mzima kabisa.
Kimya hata kututembelea.
Mambo mengi, kazi nyingi.
Yaani siku nyingi kabisa huonekani Mariamu.
Basi nenda kamwambie Zinduna, kesho kutwa nitakuja kumuona.
Fika nyumbani. Karibu, karibu. Unajua nyumbani tumekuzoea sana. Yaani tumezoea umefika, tunafurahi, tunacheka, tunapiga story moja mbili tatu. Unajua tumekumisi sana hivi. Hivyo ukifika tu hata yeye peke yake atafurahi atakapokuona tu.
Da, basi sawa. Hamna shida. Mimi kwa vile nimesharudi.
Ndio.
Ah, nitarudi kama zamani. Ondoa shaka.
Wote tunakukaribisha nyumbani.
Ah, asante.
Karibu sana ise.
Haya.
Mimi ndo nawahi kwanza huko.
Sawa, basi mwambie nimemisi.
Haya, nitamwambia.
Haya, bye.
Mambo anambana mengi sana.
Mwambie Msisili anakusalimia umtembelee.
Hamna shida baba.
Ukimwambia tu atakumbuka.
Sawa.
Aje anatembelea na huku kwake huku.
Sawa baba, zimefika.
Haya basi, safari njema eh?
Haya.
Asante. Na wewe mnafanana na kakako.
Blaza, wote tunaitana tena saa hizi muda kama huu hatuelewi shida ni nini tena, umepoa. Inakuwaje?
Ni kweli nimewaita.
Na moyo wangu unajaa huzuni sana.
Huzuni tena? Wewe blaza, hebu nisikize kwa makini, usinichanganye akili yangu. Blaza, kama wamekataa cha kufanya sisi hela ikachukuliwe. Yaani ikachukua hela yetu kabisa, mshenga 50,000 arudishe na hela 100,000 yetu arudishe, sisi tununue nyama tule hapo. Wewe ujinga.
Wao kama hawataki mtoto wao aolewe, basi waturudishie mali yetu, tutafute mwanamke mwingine, kwani mwenyewe tu. Jamani.
Na mimi nilikwambiaje blaza? Nisikize kwa makini. Nilikwambiaje kama inawezekana. Sawa? Yule mshenga ni tapeli na yule ni dalali.
Dalali tena?
Yule ni dalali.
Sasa dalali hapo sasa vinahusiana nini na dalali?
Si ndio hapo mchanganyikiwa. Kwa kiufupi blaza, hatutaki nini? Umbambamba. Kama inawezekana tunataka nini?
Hela.
Basi. Hata mimi nitaolewa eti mimi, wewe dada, nani kaka, kufanyaje?
Swala sio barua. Au huzuni hii haihusikani na barua kabisa.
Sasa shida nini?
Shogangu mimi basi mimi ndo naondoka hivyo.
Unawahi yani. Hata sijategemea kama utaondoka haraka kiasi hicho.
Na wewe umeanza. Sasa ulitaka nikae mpaka saa ngapi? Na mimi nina mambo yangu mengine ya kufanya.
Haya, tuachane na hayo. Mimi nimetegemea jamani, shoga yangu ataniletea zawadi, njia ya Tanga kama unavyoielewa, matunda kibao kama yote. Nikajua utaniletea mafenesi mama. Embe nyonyo zile nizinyonye kama unavyojua shoga yako unapenda udambu udambu.
Shogangu acha. Ni kweli nimefanya makosa, tena naomba tu nisamehe kwa kutokuletea hiyo zawadi. Tatizo ule mzigo kule nimeenda Tanga kupeleka mzigo wa mama, ameniagiza. Sasa hiyo zawadi yani ndio ilionisababisha mpaka zawadi nisilete.
Aka usimsingizie mama yangu. Huo mzigo umeupeleka sawa, umefika sehemu salama. Umeshindwa kurudia tena tunda kwa shoga yako, hujaonana naye muda mrefu.
Basi usijali, tilipu nyingine nikienda nitakuletea zawadi.
Hapo sawa, umenikosa. Tuachane na hayo bwana, lakini ndio hivyo rafiki yangu. Mazito niliyopitia asikwambie mtu.
Pole sana rafiki yangu.
Wazima.
Kama unavyotuona wazima.
Ah, naona mtu na ifi yake pambe. Mmependezana.
Kama kawaida.
Wewe shoga yangu wa kunifanyia hivi mimi?
Nikufanyaje?
Yaani juzi kikoba shoga yangu unanikomalia kama unijui. Maneno ko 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 inahusu shoga yangu. Ina maana wewe hujui kukosa. Hujawahi kukosa. Eh? Au mimi ndo wa kwanza?
Sasa nilichofanya ni cha ajabu kitu gani?
Sijapenda. Haiwezekani wewe mimi, yani kikoba kizima ulinishikilia shoga yangu kama unijui. Tena ukaona haitoshi ukachukua watu pupu mpaka nyumbani kwangu. Kitu gani?
Ukuchukua hela.
Nilichukua.
Sasa kinachokuuma kitu gani?
kwa hiyo
Ama kukopa ndo harusi, kulipa ndo matanga. Hakuna mtoto kusema anaenda sehemu kwenye mti anachuma hela. Unapopata wewe shida kutafuta pesa na sisi wengine hivyo hivyo. Hadi nagombana na mume wangu namlisha visivyoeleweka nikapeka hela kwenye vikoba. Alafu unachukua hela alafu unataka kurudisha pesa. Unategemea nini? Za baba yako zile.
Sikia wewe. Hakuna.
Nafikiri ni wazi kwamba mnajua niliapply kazi. Na leo majibu yake nimeyapata. Kwamba natakiwa niende Msumbiji kwa ajili ya kufanya kazi.
Ina maisha huko kwenye hiyo kazi majibu naisha umekubaliwa.
Yaani nimekubaliwa kulingana na ombi langu mimi, yale maombi yangu ya kazi, nimekubaliwa kufanya kazi.
Hongera kaka.
Hongera nini? Wewe unaona kabisa blaza huyu yeye ndo alikuwa anasimamia kuanzia swala zima la barua mpaka kuja kumpata mshenga mpaka kuja kupeleka mambo yote haya. Sasa hivi unasema mtu anaondoka anaenda kwa apply kazi, si Sumbawanga, si wapi, si Msumbiji, si Gongo la Mboto. Sasa hili swala atasimamia nani?
Jamani, lakini wewe si ni mwanaume, kwani wewe huwezi kulisimamia hili swala?
Nani mwanaume?
Ha?
Eti mimi mwanaume, samahani dada. Mimi mwanaume. Sasa lakini tuangalie hili swala. Hili swala hapa katikati kiungo mkubwa hapa Faisal ni nani huyu hapa? Sasa anaondoka, sisi nitafanyaje?
Tumbo maji, naomba nisikilize kwa makini sana.
Mimi hapa jamani Mungu.
Kwa sasa hivi wewe ni mtu mzima. Tena naomba ujielewe kabisa. Yale mambo yako ya kielele kabisa achana nayo. Kwa sababu hili swala la kaka kuoa lipo juu ya kichwa chako. Kwa muda huu wewe ndo unalibeba. Kwa hiyo ukizembea, wasipokukaa chini, wasipokutulia, huwezi ukaendesha hii shughuli. Kwa hiyo mzigo wote wa kuoa kwa kaka upo juu ya kichwa chako.
Haya.
Ila ni changamoto za maisha. Yaani kiufupi, yani kwa kweli imenihuzunisha. Yaani kama hilo janga limenikuta mimi. Yaani mwili wote umeishiwa ganzi.
Lakini namshukuru Mungu sasa hivi Mama Zinduna akaona kabisa hapa nikifanya masiala nitampoteza mtoto wangu. Ndio akaanza kupambana sasa. Lakini we ilikuwa balaa.
Kwa kweli pole tena, pole tena mpaka pole tena. Kikubwa ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu ili akupe afya tele. Basi na maisha mengine yaendelee. Yaani kiufupi sina kingine cha kukuambia rafiki yangu zaidi ya kukupa tu pole.
Usijali bwana, nimeshapoa, namshukuru Mungu. Sasa hivi rafiki yako nasimama kama unavyoniona. Mambo yetu kama kawaida yataendelea.
Hujaachaga tu na ujinga wako. Ehe. Kaka yuko wapi?
Unamjua yule mdogo wako Kizuru. Akianza kuzurura hapa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni ndo anarudisha miguu yake hapa.
Kama kawaida yake. Basi ndio maana siku nikamkuta huko na kwamba mabondeni. Nikamwambia, "Hey, unaenda wapi?"
Kizurule yule wewe. Hey, Mama Zinduna akianza kumtuma Zinduna kazi hapa kakangu hata yani hata amfikiri kwamba kuna mdogo mtu atakachoka. Sasa hivi nirudi nyumbani lakini
Lakini wewe ni mtoto wa kike, yule mtoto wa kiume huwezi ukashindana naye bana.
Haya bwana, dada mtu si ushaongea ushamtetea.
Haya.
Ndio sasa.
Pia takuomba dadangu Mage ushirikiane na kaka yako, kwa sababu hili swala ni ngumu na ni zito kwake. Unaelewa vizuri?
Brother, mimi kiukweli, yani mimi umenichanganya kutokana na huu mtanango. Unajua mtanango tulikuwa nao ni mkubwa sana. Majibu hajarudi, mtu anapata issue ya kwenda wapi, si Msumbiji kwenda kufanya kazi kweli?
Alafu nipata wazo.
Kama sio Tegeta.
Kwenye swala la kupeleka barua kwa mshenga tujamshirikisha mjomba.
Ndio.
Sawa. Lakini kwa sasa hivi inabidi mjomba ashirikishwe kwa sababu mimi sipo. Na shughuli wewe uweze ukaipeleka mwenyewe utashindwa. Lazima tumshirikishe mjomba ili msaidiane kwenye hili jukumu. Sijui mnanielewa vizuri.
Sawa, mimi nitaenda.
Haya.
Kwa hivyo kaka hata kwenye ndoa hutokuja.
Na ikitokea kuruhusiwa kuja kuhudhuria nani hiyo sherehe sijui ndoa ya kaka, nitakuja. Na isipotokea basi
haya.
Sawa, mimi nitaenda.
Haya.
Jabali kwenye kikoba, umenielewa? Kila mtu anakosa, mimi sio wa kwanza kukosa. Sijui unanielewa? Sikiliza nikwambie, sijapenda na sitapenda. Na tena siku nyingine ukome kuchukua watu kunijezea nyumbani kwangu, iwe mwanzo na mwisho.
Koma mwenyewe.
Koma mwenyewe.
Koma mwenyewe.
Koma!
Shezi.
Unasemaje?
Niache, niache. Utanifanya nini?
Na utanifanya nini?
Utanifanya nini?
Sikuogopi.
Tabia mwili wako.
Wewe hebu kwenda mwenyewe.
Wewe kaa kimya. Wewe hebu toka kule. Shenzi. Wewe nenda kadange kule. Mshenzi nini? Hatukuogopi.
Hebu tuende na wewe.
Mbona kimbia? Na safari tutakuletea vigoma kabisa.
Wewe nakuhusu nini? Ndio nishakula sasa unasemaje? Na bado kitu gani? Kwenda huko. Ovyo mwenyewe.
Wewe unachukua pesa za watu unategemea nini? Ovyo. Pie!
Pie! Inakuhusu au mbea? Mwanamke mzima una haya.
Nenda kule kadange zako. Ovyo mtu mzima.
Halima, unajua huu mlima mimi unanichoshaga kweli.
Oh, mimi mwenyewe nimechoka.
Tumetoka kule kote bonge la kilima.
Zinduna.
Haya, mashoga zangu niambieni.
Fresh mambo.
Poa wazima.
Wazima.
Za siku.
Nzuri.
Jamani mmeadimika.
Mambo ya Zinduna wewe.
Hata wewe pia umeadimika.
Haya, karibuni. Haya, bibi, kaka kwa jambo mkojani?
Ah, jambo kakaangu, namshukuru Mungu. Sijui kaka na mama wanaendeleaje.
Hawa jambo wako poa kabisa. Unaambua siku hiyo natoka huko na safari zangu. Namkuta kakako anaongea na simu kama kawaida yake. Si hata alikuwa anamfokea nani, nikasema huyu hata simsalimii mimi, hebu kwanza nifanye kuondoka.
Si unamfahamu kakaangu alivyo? Inabidi tu mzoee.
Kwa kweli.
Haya, mtu na shoga yake msoachana upo.
Si unajua mapacha tena, hatuwezi kuachana.
Haya, huku tena wapi na nyinyi watoto mnazurura jamani, mtu na shoga yake.
Tukuulize wewe, maana sisi tunaenda zetu tu hapo kuzurura zurura.
Kwenu huko mtaa wa 77 mpaka huku kwetu hii. Amekuja kudanga nini?
Sisi nakudanga wapi na wapi? Sisi tumeona zetu tu huko, zile nyani za kule kwetu zimetuchosha, tukasema ngoja tupite leo mitaa kwa kina Zinduna huko.
Mzulule. Haya, karibuni, tunawakaribisha.
Asante.
Juzi tumekutana na babu yako, kanenepa.
Ah, kashaanza mambo yake.
Umeona ule upala wake sasa?
Unang'aa tu unafanya.
Kumbe ndo babu yake Zinduna.
Babu yangu mimi tena yule hana baya babu yangu kama mnavyomuona.
Babu mcheshi huyo.
Achangamka hatari. Hatari jamani.
Unaelekea wapi huko?
Naelekea hapo. Kuna mtu anadai hela ya mchezo na kama unavyomjua Mama Zinduna hataki hela yake ipoe hata kidogo. Kwa ndo naenda nimfuate kumfuata hivyo anipe hiyo pesa. Maana asiponipa leo Mama Zinduna si unajua balaa lake.
Fahamu sana mama yako alivyo.
Moto wake si unauelewa?
Ndio maana mimi mambo ya michezo yananishindaga shoga yangu. Ni bora nikae pale barabarani niuze dagaa ili mradi nitoke tu na hela yangu mkononi.
Unaogopa ndondi? Haya bwana, niwache mwende maana mtu na shoga yake. Ampeni hata gepula kuachiana achiana kidogo.
Tu pacha hatuwezi kuachana.
Acha wewe.
Haya.
Lini jamani?
Haya poa.
Pata habari ya kwamba hutaki kuolewa, fedha ya mahari tayari ushapokea. Kama barua ya posa tushatoa na mshenga alifika, taratibu zote tushakamilisha. Saya nini kulumbana? Hatudaiwi, hatuna deni. Hatudaiwi, hatuna deni. Saya nini tulumbane, hatutaki kuolewa. Saya nini tulumbane, hatutaki kuolewa. Mimi nasema utaolewa, Halima utaolewa. Nikisema nimesema utaolewa. Ninachosema na maanisha utaolewa. Neno langu ni sheria utaolewa. Hautake usitake utaolewa.